Tunashukuru Mungu Baba kwa ajili ya nafasi hii. Tunashukuru kwa wakati huu ambao umetupatia kwa ajili ya kusikia sauti yako na kusikia neno lako ambalo litatufundisha na kutujenga hasa katika kukutumikia kwenye eneo la kiuchumi katika maisha yetu ya kila siku. Amen. Basi somo hili la leo nimelipa jina la Ijue Fursa Yako katika Kukua Kiuchumi kama kijana. Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao kiukweli kila mtu anaweza kusema mambo ni magumu, lakini pia tunaishi katika ulimwengu ambao pia una fursa nyingi sana za kiuchumi, ila kuziona wewe kama mtu binafsi inaweza ikawa ni kazi sana. Kwa sababu gani nasema kwamba fursa kuona inakuwa ni kazi? Kwa sababu sasa hivi kila mtu ni kama anafahamu kila kitu, kila mtu ni kama anaweza akafanya kila kitu. Kila biashara unayofikiria wewe uifanye uingie, unaona kama kila mtu anaifanya. Sasa wewe fursa yako utaiona wapi? Lakini kila mtu anafanya kila kitu. Nakumbuka miaka ya nyuma Iringa kulikuwa kuna mtu mmoja tu aliyekuwa anauza TV miaka ya 90 huko. Anafungua duka saa 4, anafunga duka lake saa 7 mchana. Anaenda anaswali, anakula, analala, saa 9 anafungua, saa 11 anafunga. Unakuta watu mnapanga foleni kuingia dukani kwake labda kununua vitu ambavyo alikuwa anauza. Lakini sasa hivi kila mtu anauza, hawezi akasema atafanya biashara katika namna hiyo. Nimekupa huo mfano ili uweze kujua kwamba miaka ya sasa hivi sio miaka ya zamani. Kuna watu zamani walikuwa ambao ni matajiri sasa hivi, lakini walipata mitaji yao kwa kanuni za kizamani, kwa sababu fursa zilikuwa waziwazi. Mtu ukifanya kitu kidogo tu ni kama unafanya peke yako, lakini sasa hivi ukisema unafanya kitu na mwingine naye ataanza kufanya. Sasa je, wewe utapata fursa vipi? Katika kutafakari nilikuja kujifunza kitu kwamba sisi waamini katika Kristo, sasa huu ndio wakati wetu. Unajua Biblia inasema wanaposema kuna kuanguka, sisi tutasema kuna kufanya, kuna kuinuka. Sasa utasema kuna kuinuka kwa namna gani? Kwa maana ya kwamba hapo ndipo jicho lako la kiroho linapotakiwa lifunguke. Na sehemu ya jicho la kiroho ambayo inatakiwa lifunguke nitakayoelezea kwa leo ni sehemu ya jicho la roho ya imani. Katika mazingira yetu ya sasa hivi, nikisema neno imani, mtu anachukulia kama ni kitu ambacho ni kidogo kutokana na jinsi tulivyozoea. Mtu anaweza akasema bwana vipi mambo yako yanaendaje bwana? Bwana hivyo bwana tunaishi kwa imani. Kwa neno imani ni neno ambalo tunalitumia kama neno la kudharaulika. Lakini tukisoma kwenye maandiko matakatifu, neno imani ni msingi wa maisha ya mtu yoyote anayemwamini Mungu. Sasa nitafafanua kwa sehemu kubwa zaidi imani, jinsi gani ambavyo itaweza kukusaidia. Sasa naweza nikafafanua kwa mapana yake tofauti na jinsi tulivyozoea labda katika dini, kwa sababu imani ni zaidi ya dini. Kuna mwanamuziki mfano wa Bongo Flava ashawahi kuimba bora, alisema bora imani kuliko dini. Yeye mwenyewe alitafakari akagundua bora imani kuliko dini, kwa sababu aligundua kwamba katika kizazi cha sasa hivi tuna nyumba nyingi sana za ibada, lakini tuna nyumba nyingi za ibada ambazo hazina imani. Watu wengi hatuishi kwa imani ile ambayo ndio imani halisi. Uelewa wetu wa kiimani hauko sawa sawa na jinsi maandiko matakatifu yanavyotufundisha. Sasa sehemu ya kwanza ambayo Biblia inatusisitizia umuhimu wa imani, inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sawa? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nafikiri neno ambalo kila mtu analifahamu. Sasa neno kuishi ukisoma zaidi kwenye lugha ya Kibiblia haizungumzii kuishi tu kama bwana mimi naishi kama tunavyosema kwa bwana mimi naishi hivyo hivyo tu kwa imani. Inazungumzia kuwa na maisha yanayostawi, kuwa na maisha yenye uhai. Unajua tukisema kwamba basi jamaa bwana anaishi, ana maisha. So unajua unavyosema vile ndivyo inavyozungumzia kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, atastawi kwa imani, atakuwa na maisha ya kunawiri. Kwa nini? Kwa imani. Sasa imani, Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Kuwa na nini? Na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ukiona mtu unamuuliza kwamba mambo yako yanaendaje, afu anasema kwamba bwana mimi naishi hivyo hivyo tu kiimani, huyo mtu hajaijua imani. Kwa sababu imani sio wasiwasi. Imani nini? Ni uhakika. Wengi hapa si wenyeji wa maeneo pale Iringa mjini. Ashumu unatoka Mkimbizi unaelekea mjini huko kwenye gari, sawa?
And then unaendesha gari yako, unafika maeneo labda ya Kihesa sokoni pale, unapita, unafika mpaka Majembe, unaangalia gari yako, unaona kama mafuta hayatakufikisha mjini, alafu unasema ah, kwa imani nitafika mjini. Badala ya kurudi Kihesa kujaza mafuta, unasema kwamba kwa imani nitafika mjini. Hiyo sio imani, kwa sababu pale unakuwa hauna nini? Hauna uhakika. Imani ni kugeuza gari kuja kujaza mafuta wapi? Kwenye sheli ya pale Kihesa. Tumeelewana? Na kuanza kwenda wapi? Kwenda mjini. Ukiwa una mafuta ya kutosha kwenye gari yako, hiyo ndio nini? Ndio imani. Imani ni kuwa na uhakika. Imani sio roho ya wasiwasi. Kwa jambo lolote unalotaka kulifanya katika maisha lazima uwe na nini? Una imani nayo. Tutajifunza hapa jinsi imani zinavyokuwa katika mazingira tofauti. Lakini pia Biblia inatufundisha kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hapa ndipo fursa inapoanza kufanyaje? Kufanya kazi. Kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyo nini? Yasiyoonekana. Ni anaposema ni bayana, anasema ni conviction. Ni uhakika wa mambo yasiyoonekana. Kwa mfano, wewe unasoma shule, afu unasikia watu wanasema kwamba ajira siku hizi hamna. Hiyo kauli hautakiwi useme, kwa sababu neno lako unalolitamka ndilo linalojenga imani. Maneno tu yatamka sio imani, ila maneno yanajenga nini? Yanajenga imani. Kwa hiyo kwa kusema kwamba ajira hamna, unajenga roho ya wasiwasi katika maisha yako. Siku unapoanza kutafuta kazi, kazi kweli itakuwa nini? Itakuwa hamna, au inawezekana fursa usiipate kiwepesi sana. Mimi nakumbuka zamani wakati tunamaliza chuo tulikuwa hivyo hivyo, tunasema bwana, ajira siku hizi hamna. Miaka hiyo ya 2000 na watu tulikuwa tunasema ajira hamna. Sasa hivi pia watu wanasema ajira nini? Hamna. Lazima ujiulize kwa nini inakuwa hivyo. Sio kwamba siku hizi ajira hamna, hapana, ni roho ambayo watu tunaitengeneza ambayo inafanyaje? Inaambatana sisi katika maisha yetu, then maisha yetu yanazidi kuwa magumu kutokana na maneno yetu tunayofanyaje? Tunasema. Kwa sababu imani inajengwa kwa nini? Kwa maneno. Maneno sio imani, kumbuka, lakini imani inajengwa na nini? Na maneno. Biblia inasema kwa imani wazee wetu walishuhudiwa. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anazungumza kwamba they received a good report. Tumeelewana? Walipokea nini? Ushuhuda. Walipokea taarifa ambayo ni nzuri. Unataka kufanya biashara au unasoma ili uje kupata kazi, utapata kazi kwa imani.